Kena Ngoma linaweza likawa si jina maarufu kwa Watanzania wengi, lakini kwenye soka la Uingereza na klabu ya Manchester City ni jina kubwa ambalo lilikatisha ndoto za kucheza soka na sasa ni mfanyabiashara mkubwa. Kena Ngoma ni Mtanzania ambaye anaishi jijini Manchester akifanya biashara ya ice cream ambazo zimemuweka kwenye ramani ya dunia baada ya kutajwa kwenye orodha ya watu 16 wanaowania kuibuka kinara kwenye shindano la The Apprentice 2019. Kena Ngoma ana umri wa miaka 24, ni mmiliki wa kampuni ya ice cream zenye kilevi na aliianzisha mwaka 2018 ambapo mpaka sasa inafanya vizuri. Kabla ya kuanza kuwa na kampuni hiyo akiwa na umri wa miaka 12, Kena Ngoma alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu ambapo alipita kwenye vituo kadhaa vya kukaza vipaji vya soka kama Barnsley Academy ambapo alicheza na mlinzi wakati wa Man City John Stones. Ken ambaye wazazi wake walihamia Uingereza kutoka Tanzania alipokuwa na miaka 5, alikuwa akicheza mpira mpaka mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 17 kwenye akademi ya Man City, lakini aliumia na maumivu hayo ilikatisha ndoto yake ya kucheza soka na kuamua kufanya shughuli zingine. Katika shindano hilo ambalo lipo kwenye msimu wake wa 15 litaanza kuruka rasmi kesho Oktoba 2 mwaka 2019 ambapo washiriki 16 akiwemo Kena watakuwa wanashindana kuwania nafasi ya kushinda kufanya biashara mfanyabiashara mkubwa Lord Alan Sugar. Shindano hilo ambalo litakwenda kwa wiki 12, mshindi atakabidhiwa kitita cha euro 250,000, zaidi ya shilingi milioni 705.6. Pia atamiliki kampuni mpya kwa kugawana asilimia 50 na mfanyabiashara Lord Alan Sugar.